Kulitukuza maelezo kwa kazi kubwa ambayo Yesu ameifanya katika taifa la Tanzania.
Amina, amina. Amina.
Na tutaweka anwani maalum na mahubiri maalum baada ya uchaguzi, maelezo kwa ajili ya maonyo ya taifa na mikakati mingine ambayo tutaizungumza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile prophecy zote na mikakati yote inawekwa sawa sawa kwa ajili ya mustakabali wa taifa hili katika wakati unaokuja.
Amina.
Maelezo, kazi ya nabii ni kuona mambo kabla hayajatokea na namna ya kurescue mambo yasitokee, sawa?
Amina.
Kwa maana ya jambo baya zaidi lingetokea ni machafuko makubwa ambayo ingeweza kuleta ghasia. Maelezo, kitu tunamshukuru yao Mwokozi.
Amina. Amina.
Farasi umemwona amefungwa.
Amina, amina.
Umemwona farasi amekatwa.
Amekatika.
Umeuona upanga ulitembea.
Amina.
Ulionekana ukuonekana?
Ulionekana.
Wateule mliuona ule upanga au haujaonekana?
Amina. Tumeuona.
Upanga ilibidi utangulie mbele kwa sababu kwa kiwango ambacho kilikuwa kimefikia ingeleta hali mbaya sana kwenye taifa la Tanzania.
Amina. Amina, amina.
Kiyao bingu ufunuo. Na Mungu ananiambia nitatoa nguvu ya kutosha kwa vyombo vya usalama kufanya uchunguzi wa kina mpaka kiini chenyewe king'oke.
Amina. Amina. Amina, amina.
Kiini chenyewe fanya nini?
King'oke
King'oke. Maelezo. Na tutatumia nabii, tutatumia anwani zetu za kinabii, majukwaa ya kinabii kwa ajili ya kurescue.
za kinabii.
Na huyu ni yao Mwokozi bingu ufunuo.
Amina.
Maelezo.
Amina, amina.
Watu wamepata zuri.
Amina.
Ninampenda sana Yesu kwa sababu nimemshangaa sana juzi.
Amina.
Juzi wakati ilikuwa tarehe ngapi ile 20, tarehe 30, maelezo.
Amina.
Nikamuuliza Mungu, what next? Maelezo.
Amina.
Nikaona kwenye ulimwengu roho kama kuonekana kwake kama ukichaa.
Amina.
Unafahamu kichaa?
Ndio.
Nikaona hali kama watu wamepigwa ukichaa rohoni.
Ukichaa.
Mungu akaniambia muona iondoa hiyo ukichaa. Nikatumia kanuni za kinabii nikaondoa ukichaa, uchizi.
Ukichaa.
Neno zuri baba.
Amina.
Nilipoondoa ule uchizi Mungu akaniambia is over.
Amina.
Alafu siku iliyofuata Bwana akaniambia unaona nini? Nikaona farasi amefariki dunia, akaniambia shughuli imeisha hiyo.
Amefariki dunia. Amina, amina, amina.
Huu ni yao Mwokozi bingu ufunuo. Tulisema hivi tutatumia majukwaa ya kinabii kuhakikisha
Amina. Tunavuka.
zile nabii za uongo zote. Tunaandaa mjadala maalum.
Amina.
Tutawahoji wale wote walioleta nabii za uongo na kuchukua gharama ya kuharibu maisha ya watu kwa sababu ya upumbavu.
Amina, amina. Amina. Amina.
Watu waliowaamini wakaopotoshea imani na shabaha.
Imani.
Tutawahoji. Tutawahoji, sitawaacha. Samuel Azore, nitawahoji na nitawahoji mbele ya waandishi wa habari.
Amina, amina. Amina.
Tafanya press conference kuhoji, na wakati tutatumia nafasi ya kutoa zile nabii zote tano na maonyo, sawa, na kutoa mwelekeo wa taifa.
Amina. Amina. Amina.
Injili sio jukwaa la machafuko.
Amina.
Injili ni kuharmonize. Yaani hali inapotaka kuwa mbaya, injili ndio jukwaa pekee, kwa sababu watu wana connection na yao wanatoa formula.
Na yawe Mwokozi. Amina.
Barabara nzuri.
Amina.
Kama ulikuwa mtu wa rohoni unaweza kunielewa, na hata hapa naongea na watu kutoka maeneo mbalimbali katika nchi ya Tanzania.
Amina. Amina.
Kama ulikuwa rohoni unaweza kunielewa.
Kunielewa.
Barabara nzuri.
Amina, amina.
Barabara nzuri.
Amina.
Nia ilikuwa ovu, nia ilikuwa mbaya, na namshukuru Yahweh.
Amina, amina.
Na hapa niwaambie, unabii sio mimi, unabii ni Yesu. Kwa sababu mimi mwenyewe ilinikuta.
Amina. Amina.
Niko kwenye maombi Duluti, niko kule juu nasikia vitu vinalia.
Inalia.
Maelezo ne?
Amina.
Namuuliza Mungu, sasa mimi niko huko Duluti nashukaje? Umeelewa vizuri hapo?
Amina.
Nashukaje mwamba? Na ulinipa unabii mheshimiwa. Sasa mimi nashukaje? Unabii sio wewe, ni mimi. Kwa hiyo hata wewe uko chini ya unabii. Kwa hiyo ilibidi sasa na mimi niwe mpole.
Unabii.
Umeelewa vizuri hapa?
Amina.
Na nikashuka naangalia hivi hivi napitaje? Umeelewa vizuri?
Amina.
Nikafika mpaka pale Sangs. Kile nikicheki na hesabu naona yani kukichao mizi, nikaona hapa wacha tu nirudi. Hiyo saa ngapi unajua? Saa 3 usiku. Ibidi nirudi na lile giza kwenye ule msitu. Umeelewa vizuri?
Amina.
Fika kule nikawakuta wale watu wa usalama wa pale kwenye ile ziwa, sawa?
Amina.
Kwa sababu wananifahamu, wakaniambia mtumishi usiogope. Wewe tulia hapa. Umeelewa vizuri?
Amina.
Ikabidi nitulie kwa sababu sina ujanja, unabii umetoka na mimi niko kwenye sehemu ya unabii. Kwa hiyo lazima uwe mpole. Usiseme kama mimi Mungu mbona mimi ndio nabii sasa. Umeelewa vizuri? Hakuna cha nabii wakati huo.
Amina.
Sasa hiyo ni kutekeleza unabii.
Unabii.
Umeelewa vizuri hapo? Ndio maana Yeremia alipotoa unabii kwamba Israeli itavamiwa, itapigwa tena utumwa, ilimkuta na yeye.
Amina. Utumwani.
Umeelewa vizuri? Sasa anamuuliza Mungu, sasa inakuwaje?
Amina.
Ikabidi alipoletwa mbele wale majemedari wale wa Kibabeli wale, sawa? Wakamwambia huyu ni nani? Sasa huyu ni nabii. Huyu ndiye aletoa. Yaani wenzake sasa wanaambia huyu ndio nabii, ndio aletoa unabii kwamba nyinyi mnako akapatia nafasi hapo ya kupenya. Umeelewa vizuri?
Amina.
Akahifadhiwa hai. Umeelewa?
Amina.
Sio kwa sababu mimi nilitoa unabii, hakuna hiyo kitu. Ndio maana nawafundisha. Ukiona unabii unatoka kwenye maskani unahusu nchi, sawa?
Amina.
Yaani hata wewe usiseme na Hamisi mtu wa maskani, hakuna hiyo kitu. Saa ikifika ujue shughuli. Ndio tumetoa nabii za njaa, mnakumbuka?
Amina.
Saa ikifika ujiandae. Mbeleza tutatangaza jamani, njaa ile iliyotabiriwa ndio hiyo.
Amina. Ndio hiyo hapo.
Jiandae kweli kweli. Usiseme ba sisi unajua sisi tu watu wa maskani haya, hakuna hiyo kitu. Ndio Yesu alinifundisha asubuhi. Asubuhi aliniambia sasa ukitaka ufanikiwe toka haraka hapa. Mapema sana uwepo pale wapi? Pale barabarani. Umeelewa vizuri?
Amina.
Kabla shughuli haijaumuka tena.
Yes.
Asubuhi 12 iko pa. Inabidi sasa nitembee pembeni pembeni nasubiri. Mungu akaniambia subiri, gari inakuja. Nikaipata kosa pale. Umeelewa vizuri?
Amina.
Kushuka pale nakutana na wale majamaa wale. Umeelewa vizuri? Ni mchaka mchaka na mimi ni mchaka mchaka.
Amina.
Mmoja ikabidi anionee huruma, akaambia mzee, wewe mzee tembea tu taratibu. Kumbe akujua kwamba Mungu ageuza macho, sio mzee, ajue kwamba huyu ni nabii wa Bwana.
Amina. Amina.
Nikavuka mimi huyo nyumba.
Nyumbani.
Hakuna kusema mimi nilitoaga unabii, hakuna hiyo kitu.
Unabii.
Sasa hiyo Yesu ana operate kwenye anwani za. Kwa hiyo mjifunze utaratibu na nyinyi watumishi baadaye mnaenda kuinuliwa na yao Mwokozi. Useme mimi nilitoaga unabii. Swala sio ulitoa unabii. Swala kwamba Yesu anatimiza nini? Unabii, na wewe unakuwa sehemu ya.
Nabii.
Yuko mhubiri mmoja miaka ile ya 90, 94 kule Rwanda, sawa?
Amina.
Mungu alimpa unabii kabisa mhubiri kwamba nchi inaingia kwenye machafuko. Umeelewa vizuri?
Amina.
Sasa nchi inaingia kwenye machafuko, yeye akazembea kwa sababu Mungu alimwambia afanye moja mbili, akazembea.
Tatu.
Nchi ile ikaingia, Rwanda ikaingia kwenye machafuko mabaya zaidi. Na katika ile vita yeye alikatwa miguu.
Amina.
Kwa hiyo alikuwa mlema, anahubiri injili na wheelchair.
Mlemavu.
Kwa nini?
Wheelchair.
Si Yesu anapotimiza unabii haijalishi wewe ni mhubiri wake. Kama ulifanya ujinga utakutana na wataelewa.
Utakutana nacho.
Kwa hiyo mjifunze utaratibu wa Yesu nao unaofanya kazi.
Amina. Kazi.
Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo na usalama wa taifa, hasa dhidi ya watoto wadogo, rika hili la teenagers, bali hawa watoto wadogo.
Amina. Amina. Wadogo.
Umeelewa? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jambo hilo, na tunayo furaha kuu sana kwamba tumewaona na tumeona kabisa kwenye maeneo mengine watoto wadogo.
Amina. Amina.
Umeelewa? Kwa hiyo tunamshukuru yao Mwokozi kwa ajili ya usalama, kwa sababu tunapotaja taifa ni hao watoto wadogo, kwa sababu katika siku zinazokuja hao wengine ndio wanaenda kuwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa.
Amina. Na Mwokozi.
Umeelewa? Hao wanaenda kuwa wahubiri wa injili, kwa sababu nchi ina mambo mengi ndani yake, sawa?
Amina.
Hao wengine wanaenda kuwa wawekezaji wakubwa.
Amina.
Barabara zuri. Kwa hiyo ni hazina.
Amina.
Ukiona mtoto umepewa ujue ni hazina ya kwako na hazina ya taifa. Umeelewa zuri baba?
Amina.
Kwa hiyo lazima tuwalinde kwa gharama yoyote. Umeelewa zuri baba? Kwa ajili ya usalama wa taifa katika mwendelezo wa uwepo wa taifa la Tanzania.
Amina. Amina.
Barabara zuri.
Amina.
Umeelewa zuri baba? Kwa hiyo tunamshukuru Yawe Mwokozi, na hapa ananiambia nimefurahi kunitukuza.
Amina. Amina.
Umeelewa zuri baba?
Amina.
Yes, nimefurahi kunitukuza.
Amina Bwana kunitukuza.
Anasema nimefurahi kunitukuza. Na huyu ni Yawe Mwokozi, nazungumza habari zake.
Amina. Amina.
Barabara nzuri baba. Kwa hiyo tunayo furaha kuu sana kwa ajili ya neema ambayo Yesu ameitupa katika taifa la Tanzania, na tutaendelea kufanya kila jitihada za kiroho.
Amina.
Maelezo kwa ajili ya kuweka usalama katika nchi ya Tanzania.
Amina.
Maelezo na mwamba wa shauri Yesu ananiambia usiogope, imekuwa nimevusha taifa kama nilivyosema.
Amina.
Maelezo baba.
Amina.
Hii ni Novemba, leo tarehe ngapi? Aya 2. Mungu alisema naiona ile pale, naiona ile pale Novemba, kwani haijafika Novemba?
Amina. Imefika.
Maelezo si hapa. Na mtaiona Disemba na mtaiona Januari, inaenda kama kawaida.
Amina. Januari.
Na huyu ni Yesu.
Amina. Amina.
Maelezo kwa tunayo furaha sana kwa ajili ya jambo hilo.
Amen.
Mioshi yote na makelele yote yamezimwa.
Amina Bwana.
Bwana ananiambia ni lazima na zima.
Amina. Amina.
Na tutatoa unabii mwingine leo, sawa?
Amina.
Leo tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2025.
Bwana anasema hivi, vimelea vyote vya machafuko katika nchi ya Tanzania na asili zake zote.
Amina.
Maelezo ne?
Amina.
Bwana anasema hivi, anaenda kuvitafuta kwa njia za kijasusi akitumia vyombo vya usalama katika taifa la Tanzania.
Amina.
Nasema mambo ya shauri Yesu, bingo funuo.
Amina. Amina.
Maelezo baba.
Amina.
Na hii inaitoa amri ya kinabii, sawa? Na huu nabii mtausikia huko mbele ya safari.
Amina.
Mtaona, mtasikia. Asema mambo ya shauri Yesu. Yesu ananiambia kuna vimelea lazima atavichimbua. Visiki lazima vichimbuliwe na mizizi yake ing'oke, asema mambo ya shauri Yesu. Amina, imekuwa. Okay.
Amina Bwana.
Imekuwa, asema Mungu mkuu Yesu, mfunuzi wa mambo.
Imekuwa. Yesu.
Umeelewa?
Amina, amina.
Haya ni maonyo maalum na unabii maalum kwa ajili ya kurescue nchi katika nchi ya Tanzania. Asema mambo mashuhuri, yani Yesu mfunuzi wa mambo katika mahesabu yake kinabii.
Yesu.
Balazuraba. Wataelewa. Nina furaha sana ninapomwona yao anafanya michoro yake, inanifurahisha sana, inanifurahisha sana sana.
Amina. Amina, amina. Amina. Sana.
Unajua kinachoharibu leo, na ndio maana watu wengi sisi hawatuelewi. Wengine wanakuja na hoja kwamba nyinyi mmefurahi watu kufa, sawa?
Amina.
Umeelewa vizuri?
Amina.
Kazi ya nabii, Biblia inasema hivi, nikikuonyesha, hebu naomba ufungue Ezekieli sura ya 33. Mjue kazi ya nabii ni nini. Umeelewa vizuri hapa? Ili watu wajue kazi ya nabii ni kitu gani. Nabii ana kazi gani kwa mujibu wa Biblia?
Amen.
Hili ndilo ambalo Bwana aliniambia miaka mingi, miaka kadhaa iliyopita. Nafikiri ilikuwa 2022 au 23. Kitu kama hicho. Bwana aliniambia jambo hili. Hebu tusikilize Ezekieli sura 33 anza mstari wa kwanza mpaka wa 10, inasemaje?
Amina.
Ehe.
Neno la Bwana likanijia kusema,
Neno la Bwana likanijia kusema, ndiyo mwanadamu.
mwanadamu, sema na wana wa watu wako, uwaambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi.
Amina amina. Amina amina. Umesikia hiyo?
Amina.
Hapo nitakapoleta upanga juu nini? Juu ya nchi.
Juu ya nchi.
Sasa tofauti ni kwamba upanga huu, sawa?
Amina.
Bwana alisema ninazuia machafuko kwenye taifa la Tanzania.
Amina. Tanzania.
Na Bwana akasema nimeutuma upanga. Sasa laiti unabii ambao Yesu aliyotupa wa tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 tusingeutoa kwa jamii, sawa?
Amina. Amina.
Tusingeutoa kwa watu. Umeelewa vizuri?
Amina.
Haya yanayosomwa hapa, haya yangetuhusu sisi kwenye maskani umeleo ujumbe wa saa.
Amina. Amina.
Na haswa nabii, sawa? Kwa sababu ndiye aliyepewa nini? Ile uono na mahesabu haya. Na Yesu alitumia gharama, kwa sababu alisema nami nikiwa juu ya mlima, sawa?
Amina.
Nilisikia na nikasikia sauti ya Mungu mkuu ikaja, maelezo, ikaingia ndani ya mwili wangu au ndani ya moyo wangu, maelezo, na ile sauti ikanielekeza nini kinaenda kutokea na namna gani ya kuyadhibiti maono, maelezo, kwa ajili ya kudhibiti kuweka usalama katika nchi ya Tanzania. Na unabii ule ulitoa ushauri kwa vyombo vya usalama, maelezo, maelezo, na kila kilichosemwa kwenye unabii ule vyombo vya usalama walifanya.
Amina. Amina.
Maelezo, walifanya.
Amina. Amina.
Maelezo, walifanya.
Amina.
Kwa nini Yesu alikuwa anazungumza moja kwa moja kwa ajili ya usalama?
Amina. Amina. Amina.
Sasa laiti ule unabii tusingeutoa, tusingezungumza, maelezo, maanake yangetukuta haya yafuatayo.
Amina.
Ehe, endelea, anasemaje?
Watu wa nchi hiyo wakimtoa mtu mmoja miongoni mwao
Ehe. Watu wa nchi hiyo wakitoa mtu mmoja miongoni mwao, ndio
na kumuweka awe mlinzi wao.
na kumweka, kwa sababu zamani Waebrania walikuwa wanajenga zile kuta, yani ile miji walikuwa wanazungusha kuta, sawa?
Amina. Amina.
Alafu walikuwa wanainua kibanda juu, kama leo unavyoona wajenzi wa magorofa, sawa?
Amina.
Ukienda kwenye yale magorofa yanayojengwa utaona kuna kibanda kinainuliwa. Maelezo, kile kibanda walichukua kutoka kwenye Biblia.
Inainuliwa.
Kwa hiyo walikuwa wanajenga miji ile, alafu wanajenga ukuta, alafu wanainua kibanda, alafu kulikuwa na askari yuko pa jemedari wa jeshi anakaa pale kwa ajili ya usalama.
Amina.
Na pale akiwa pale anakuwa na ile mbiu, sawa?
Amina. Amina.
Au unaweza kuchukua ikawa ni pembe, maelezo ba pembe ya mnyama anakuwa nayo ile.
Amina. Amina.
Imepata zuri ba.
Amina.
Sasa kazi yake ilikuwa ni nini? Kazi yake ndio hii ambayo unaenda kuisikia Ezekieli anazungumza na Mungu mkuu Yesu.
Amina.
Anasemaje?
Ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo,
Umesikia, aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo.
Lakini tofauti ni kwamba unabii huu Mungu alikuwa anazuia machafuko ya kitaifa.
Amina.
Umeelewa sio baba?
Amina. Amina.
Alikuwa anazuia mgongano na uharibifu na mauaji.
Amina.
Umeelewa sio? Kwa ajili ya kuleta uharibifu kwenye taifa.
Amina. Taifa.
Umeelewa sio baba?
Amina.
Kwa Yesu alichokifanya aligeuza, alafu akasema nimeutuma nini? Upanga, yoyote mwenye nia ovu upanga utamla.
Amina.
Umeelewa sio baba?
Amina.
Yesu ndiye aliyosema. Endelea ndugu yangu.
Apiga tarumbeta na kuwaonya watu. Basi mtu awaye yote aisikiaye sauti ya tarumbeta.
Sasa yule jamaa akikaa pale na ile pembe au tarumbeta, sawa?
Amina.
Akapiga. Kwa sababu ni vita ilikuwa wanapiga, kuna namna walikuwa wanaipiga kuitambulisha yaani mtu yote katika jamii ile akisikia, kwa sababu tokea mtoto mdogo anafundishwa.
Vita. Amina.
Ukisikia tarumbeta imepigwa hivi ujue ni vita, tafuta njia ya kwenda.
Ya kwenda.
Umeelewa sio baba?
Amina.
Anasema tarumbeta ikilia, alafu yule mtu aliyesikia ile sauti, umeelewa sio, akaidharau, upanga ukija ukamla, sawa?
Amina. Amina.
Basi damu yake itakuwa juu ya kichwa chake yeye mwenyewe, kwa sababu atakuwa amekufa yeye mwenyewe ametaka.
Yeye mwenyewe.
Umeelewa sio baba? Ndio kazi ya manabii hao.
Amina.
Umeelewa sio baba? Kazi ya nabii ni kukuonyesha nini kinaenda kutokea. Mfano leo tusingekuwa na taarifa kutoka kwa Yahweh tokea mwezi wa 4. Umeelewa sio baba? Si ajabu mngemwona mchungaji na yeye barabara.
Amina.
Umeelewa? Lakini sisi tuna ufunuo wa Yahweh.
Baraka. Amina.
Hakuna utawala unaweza kuunyoshea kidogo. Tawala zote zimewekwa na Yesu na sisi tumempokea nani?
Kuonyesha kidogo. Yes.
Yesu. Yesu ndiye ameziweka. Kwa hiyo tuna utaratibu wa kinabii.
Amina.
Ndio maana unaona wote tulitulia. Kwa hiyo tulikuwa na ujumbe.
Tulitulia.
Na hapo ndio ujue siri ya kinabii ilivyo.
Amina.
Tulikuwa na taarifa kutoka kwa Yahweh Mwokozi.
Amina. Amina. Amina.
Hatudanganywi na taratibu za watu wala mitazamo yote ya masuala ya kidemokrasia na masuala ya haki za binadamu walizotengeneza watu darasa, ambao nyuma ya pazia ndani yake kuna shabaha ya uasi na uharibifu pamoja na machukizo ya kila aina ndani yake. Umeelewa baba?
Amina.
Umeelewa baba?
Amina.
Kwa hiyo tulikuwa tuna taarifa kutoka yao Mwokozi. Umeelewa baba? Ndio maana hapa mwanze kujifunza kwamba mnaposikia unabii kuhusu jambo fulani, lazima ujue linakuhusu na ujue namna ya kutembea kwenye hicho kipindi.
Amina.
Sasa anasema huyu mtu akifa basi atakufa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe.
Chake mwenyewe.
Endelea ndugu yangu.
Amina. Amina. Wala haonywi. Upanga ukija na kumuondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe.
Yes. Umesikia hiyo?
Amina. Alisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake.
Yes. Amina amina. Amina amina.
Lakini kama angalionywa, angalijiokoa.
Amina amina.
Amina.
Amina amina.
Alisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake.
Amina amina. Amina amina.
Lakini kama angalionywa, angalijiokoa roho yake.
Amina amina. Amina amina.
Bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama hapigi tarumbeta.
Umesikia hiyo?
Amina.
Mlinzi akiona upanga anaona farasi wanakuja kwa kasi.
Unakuja kwa kasi.
Na zile panga, kwa sababu zamani walikuwa na yale mapanga marefu yale, umeelewa?
Amina.
Alafu yalikuwa yananolewa yanakuwa meupe. Umeelewa? Yaani tokea mbali kipigwa unajua, unaona vile vimulimuli, unajua shughuli inakuja ile.
Amina.
Umeelewa?
Amina.
Barabara nzuri hapa. Sasa nabii aliona farasi, ila alichokifanya Mungu alimwambia siruhusu farasi nchi hii, siruhusu vita nchi hii. Kwa nini?
Amina.
Kwa sababu nina kazi maalum kwenye taifa la Tanzania, na nililiumba liwe hivi leo lilivyo.
Amina. Amina. Ilivyo.
Kwa hiyo siko tayari kuliachia. Ndio maana unaona zile nabii zingine tulimwona Yesu ameshikilia nchi kama amekumbatia mtu. Maelezo hapa?
Amina.
Na akasema nimeivusha nchi. Maana ilibidi Yesu ashuke kama aikamate nchi kibabe. Tunaita katika lugha za kawaida kibabe. Sasa ili mambo mengine yaende lazima Yesu ashuke kibabe, avushe mambo katika ufunuo.
Amina. Amina. Amina.
Kwa hiyo Yesu akaniambia siruhusu vita nchi hii. Kamata hiyo farasi, nikamfunga. Akaniambia upanga umkate, nikamkata. Umeelewa sura?
Amina.
Sasa nikasema hivi, kwa sababu mpango wa machafuko sio kutoka kwa Bwana. Umeelewa sura?
Amina.
Bwana akasema hivi, waambie sasa mimi nimeuweka upanga wangu mbele. Yoyote anayetaka kwenda kinyume na hiki upanga utamla.
Tulitoa wakatudharau. Umeelewa?
Amina.
Yamkini walituona kwenye mitandao, wakiona picha ikipigwa unaona hili hema, umeelewa?
Amina.
Wajua huyu jamaa atakuwa sio Mungu. Umeelewa?
Amina.
Laiti haba angekuwa na watu 2000 3000 tu tungemwamini. Umeelewa baba?
Amina.
Umeelewa baba?
Amina.
Kumbe hawajui kwamba Yesu huwa anaanza na kanuni ndogo katika ufunuo. Umeelewa? Kumbe maneno alikuwa anasema yalikuwa mazito kuliko wao wanavyojua.
Amina.
Wengine walinitukana kwenye mitandao. Umeelewa baba? Mimi nikanyamaza nikasema kama wengine wakasema amina.
Amina.
Tunaamini tumevuka. Umeelewa? Nikasema wewe una akili timamu. Akili timamu na unazo. Umeelewa baba? Kwa nini? Kwa sababu watu wajue huduma za kinabii na namna zinavyofanya kazi katika ufunuo. Huduma za kinabii zinaweza kuzuia mambo, na zikizuia hayo mambo lazima itoe amri ya kinabii, na ikitoka ukenda kinyume nacho, saa ya utekelezaji lazima ukutane nalo. Umeelewa baba?
Amina.
Watu tunafundisha haya, tunaweka kwenye record hizi, umeelewa?
Amina.
Ili watu waanze kujifunza huduma za kinabii na namna zinafanya kazi. Injili sio machafuko.
Amina.
Injili ni kurescue mambo, kuponya mambo. Leo mimi kama nabii wa Bwana, Yesu amenituma, umeelewa?
Amina.
Nimeanza injili mwaka 2023. Nimekuwa tokea kijana mdogo, nchi hii imekuwa sawa na amani. Umeelewa baba?
Amina.
Leo naanza injili ya mageuzi ya dunia, alafu watu waniletee machafuko, alafu mimi nikae napiga makofi nasema amina, nitakuwa akili sina.
Amina. Amina.
Lazima niipokee ile neema niliyopokea, kwa sababu nilipozaliwa niliwakuta watu wangeamua kupigana wakati ule, mimi nisingesimama leo kutoa unabii.
Amina.
Sasa lazima nisimame sawa sawa na neno la Bwana.
Amina.
Bwana akaniambia hii ni mpango wa Ibilisi, sio wangu. Ni falaki na mipango ya kijasusi ya siri na udanganyifu.
Amina. Amina. Amina.
Akaniambia zuia.
Zuia.
Sasa tuma upanga. Watu wakaniona mimi akili si, watauona upanga, sababu upanga unasema, ule unabii unasema ule upanga utawatafu kokote walipo.
Sina.
Bado unaendelea. Umeelewa?
Amina.
Kokote walipo, na nimeweka tayari kwenye rekodi hii. Yoyote atakayesikia unabii huu, umeelewa?
Amina.
Upanga utawatafuta kokote walipo, na nawafichua kokote walipo.
Amina. Amina.
Asema Bwana Yesu, ili kizazi hiki kibaki salama.
Amina. Amina. Amina.
Na tuna ujasiri katika jambo hilo, na wala tutanii katika ufunuo.
Amina. Amina. Amina.
Umeelewa?
Amina Bwana.
Sasa sikiliza, nabii anazungumza na Mungu. Mungu anamwambia, endelea.
Wala watu hawakuonywa, na upanga ukaja ukamuondoa mtu awaye yote miongoni mwao.
Amina, amina.
Ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwa mlinzi huyo.
Amina, amina. Sasa mlinzi akisikia, akasikia kutoka kwa Bwana. Amina.
Amina.
Akaona kwamba upanga unakuja, alafu akaamua kunyamaza kimya.
Amina.
Alafu kwa sababu yule mtu hakuonywa, sawa?
Amina.
Maandiko yanasema kabisa yule mtu atakufa kwenye uovu wake, ataifia dhambi yake, lakini damu ya huyo nitaitaka kwako.
Amina. Dhambi yake.
Na sisi kama maskani waamini ujumbe sasa hatuna nini? Hatia, kwa sababu tulisema.
Amina. Tulisema.
Tulisema Yesu amekataa vita na ametuma nini? Upanga kwa wote watakaojiingiza kwenye jambo hilo. Umeelewa baba? Kwa hiyo tulisema hatuna hatia na tuliweka wazi hadhara, wengine watutukana. Umeelewa baba? Umeelewa? Waliona kwamba labda huyu jamaa atakuwa labda kalewa. Umeelewa? Mimi silewi. Umeelewa?
Amina.
Sinywi pombe, sina, akili zangu ziko sawa mbele za Yahweh.
Amina.
Kwa nikikwambia jambo lazima uwe na adabu.
Amina. Na adabu.
Umeelewa zuri baba?
Amina.
Lazima uwe na adabu nikizungumza jambo. Watamebana zuri baba?
Amina.
Anasema usiposema, na kwa sababu tulisema, upanga Yesu ameuachia kuzuia machafuko kwenye nchi ya Tanzania.
Amina. Amina.
Upanga umeachiliwa. Na watu wengi walifikiri labda huyu jamaa atakuwa akili ana, anasema upanga watakiwa warudi katika lugha za kinabii.
Umeachiliwa.
Malazo Belazo, upanga ni lugha ya kale.
Amina. Amina.
Saa hizi ni kitu gani kinatumika kupigana mbele?
Amina. Amina.
Ni moto. Maelezo labda.
Amina.
Unatupiwa tu moto. Maelezo labda. Kwa sababu akili huna.
Amina. Una.
Tunazungumza haya ndio maana tuko wakali. Wala hatutetereki kwenye jambo hilo.
Amina.
Tunazungumza iliyo kweli. Na kizazi hiki sio tu Tanzania na maeneo mengi duniani. Leo wanadamu hawataki kuambiwa nini? Ukweli. Hawataki kweli.
Amina.
Wanataka uwe mhubiri wa hovyo. Umeelewa labda?
Amina.
Kama hao waliotoka na hovyo na nabii za kutengeneza.
Zimewagharimu watu kwa sababu wameenda kinyume na agizo la Bwana.
La Bwana.
Bwana alitoka katikati akawaonya wahubiri wa Injili, acheni hiyo, geuzeni vinywa vyenu.
Amina.
Wakakataa. Watu wamekufa kwenye dhambi. Maana.
Amina.
Kwa nini wamekufa? Wameenda kinyume na Bwana, wameenda kinyume na yao Mwokozi.
Amina, amina.
Sasa hatia hiyo lazima wataibeba.
Amina.
Wataibeba mbele za Bwana. Na hapa naongea na wahubiri waliotunga nabii zao za uongo.
Amina.
Umeelewa sura?
Amina.
Hebu waendelea sasa. Hapo tumemaliza. Nenda kwenye Amos sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Tuone kazi ya nabii. Kazi ya nabii kwenye jamii, sawa?
Amina.
Kwa sababu mimi nahubiri Injili, sihubiri hewani, nahubiri ndani ya jamii. Ili unaposikia nasema jambo, sawa? Ujue limetoka kwa Bwana. Umeelewa sura?
Amina, amina.
Sio ni mtu anaamua. Kama kweli ni mtu anaamua, toka na wewe basi, chukua speaker, nenda barabarani, anza na wewe kutabiri, sawa?
Amina.
Uone kama unaweza. Kama yatatokea. Umeelewa vizuri hapa?
Amina.
Leo nimepiga hesabu, nabii zingine zimeshatimizwa nyingi tu, zimehesabu ziko 91.
Amina.
Kwa sababu Yesu alisema nitazitimiza haraka sana. Ziko tayari 91 tokea 2023.
Haraka sana.
Umeelewa vizuri hapa?
Amina.
Mwezi wa ngapi? Kumbuka 2023 mwezi wa 7. Mimi mwezi wa 7. Umeelewa vizuri hapa? Mpaka hivi leo nabii 105 zimetimizwa 91.
Amina, amina.
Sasa kama wewe unaweza, na wewe chukua speaker, sawa?
Amina.
Nenda barabarani katabiri uone kama itakuwa. Kama unaona kazi rahisi kutabiri, alafu uone kama itatokea. Unabii sio mtu, unabii ni Yesu anazungumza kutumia kinywa.
Amina, amina.
Anatumia pazia. Mwili ni pazia, anajificha kwenye hilo pazia ili wewe uone kwamba huyu mwenzangu, kumbe kinachosema sio mwenzako, ni Yesu.
Amina, amina.
Ila mkiwa mnakula ugali ni mwenzako, ni ndugu yao katika ufalme. Lakini ukisikia neno la Bwana limenijia, Bwana asema hivi. Wakati fulani kuna mtu mmoja anaitwa Agabo. Umeelewa? Mmoja kati ya manabii mashuhuri sana kwenye karne ya kwanza.
Amina. Amina.
Agabo amekaa namna hii na wenzake. Alikuwa nabii, umeelewa?
Amina.
Baadaye akainuka ghafla, kwa sababu manabii kuna aina mbalimbali za kutoa unabii. Umeelewa baba? Kuna unabii na utabiri. Unabii ni Mungu huwa ananiambia kwanza, alafu ndio anakuja kuambia. Utabiri na yani saa hiyo Yesu anatumia kinywa changu moja kwa moja kusema na wewe.
Amina, amina.
Hiyo ni kitu kingine kabisa. Sasa nabii amekaa pale, ghafla akamwona Yao ameshuka, akavaa kinywa chake, akamwambia lisikie neno la Bwana, ninaona dhiki inakuja ndani ya kanisa. Umeelewa baba?
Amina.
Watu wakaona huyu jamaa itakuwa dhiki tena ndani ya kanisa, tuna upako na nguvu. Umeelewa baba?
Amina.
Saa ilipofika waliuona upanga wa Herode ukaanza kufyeka watakatifu. Umeelewa baba?
Amina.
Ndio kazi ya nabii. Nabii ni kutoa tahadhari. Kwa akatabiri kwa sababu alikuwa kinywa kimekuja, yani kinywa cha Bwana kimenasa, alafu anakiona kinamsukuma kusema hilo jambo. Umeelewa baba?
Amina.
Akabidi aliseme kama lilivyo. Ndio maana kutabiri.
Amina, amina.
Unabii mimi Yesu ananiambia kabla, sawa eh?
Kabla.
Umeelewa? Au hata niko tu hapa, anaweza akaja akaniambia kuna 1 2 3 toa unabii. Umeelewa baba?
Amina.
Lakini anaweza akaja akanivaa moja kwa moja akaanza kuzungumza. Wewe ukajua huyu mwenzangu tunakula naye ugali. Umeelewa baba?
Amina.
Kumbe saa hiyo sio mla ugali mwenzako, kuna mwamba kashuka. Saa hiyo unapishana na mahesa. Na Yesu bingwa huwa anaweka anwani.
Anahesabu.
Kila anayepishana na unabii wake huwa anamwekea nini? Anwani, kwamba wewe nitakuonyesha wakati natimiza unabii huu, ili uwe na adabu.
Amina. Amina, amina. Amina.
Umeelewa vizuri baba? Ndio maana nawafundisha na hii inarekodiwa kwa ajili ya mahitaji ya utakatifu leo.
Amina.
Umeelewa? Yesu anaenda kuinua kizazi cha manabii ambacho hakikuwahi kuwako katika historia ya watu wa mataifa.
Amina. Amina, amina.
Umeelewa baba? Katika siku hizi za mwisho vinywa vyao vitakuwa ni upanga mkali unaokata.
Amina.
Umeelewa baba? Kwa nini watakuwa wanasema yale ambayo Yesu anataka kuzungumza?
Amina. Amina.
Ole wako wewe utaenda kinyume na jambo hilo.
Amina Bwana.
Ni hatari, ni hatari sana.
Amina, amina Bwana.
Kwa sababu mpaka yule mtoa unabii mwenyewe, unabii unapotoka na yeye anauandika.
Anauandika.
Kwa sababu wakati unatimizwa na yeye anakuwa sehemu ya, sio kwa sababu wewe ni nabii. Never. Ever.
Amina, amina.
Mnaelewa sura ba?
Amen.
Mnaelewa?
Amina.
Unaipata vizuri hapo?
Amina.
Yeremia, nimetoa mfano hapa. Yeremia anatoa unabii. Barabara sura ba? Wa njaa.
Amini wa Israeli kuvamiwa. Saa imemkuta na yeye yuko ndani. Bendera kwanza wale ile ufalme ikabidi umkamate kwa mtia gerezani kwa sababu wewe unatunenea mabaya, sawa?
Amina.
Akiwa gerezani baadaye akapata neema akatoka. Bendera ba.
Amina.
Elisha anatabiri njaa miaka 7 ndani ya taifa la Israeli. Njaa imemkuta na yeye, ilibidi sasa atumie kanuni za kinabii.
Yumo.
Bendera ba. Na kula nini? Inabidi hapa nifanye mahesabu ya kinabii. Bendera ba.
Amina.
Watemenielewa sura ba.
Amina.
Kwa sababu wakati na wewe njaa imekukuta. Sasa unafanyaje? Kwa hiyo hapo unamuuliza tu yao sasa nakulaje? Anakuambia sikiliza, naleta kunguru kule. Unaona nini kule? Unaona mtu kabeba kapu namna hii. Kwa sababu anajua nikimpa tu nabii na mimi nitafunguliwa nchi. Hana namna. Elia amefunga mbingu miaka 3 na miezi 6. Alafu mwenyewe akakimbia, akaenda kwenye kijito. Sawa?
Amina.
Anachota maji anakula, alafu akishamaliza kunywa anamuuliza Mungu sana nakula wapi? Kunguru wanaleta minofu anakula na yeye. Bwana Yesu baba.
Amina.
Usifanye masiala. Ukisoma pale unasoma juu juu.
Juu juu.
Kunguru analeta mnofu. Umeelewa zile?
Amina.
Wanatoka nchi nyingine huko wanabeba, wanatumwa na Mungu wanale na unadondoshewa kwa hesabu. Hii mnanielewa vizuri hapa?
Amina.
Ye nabii wa Bwana kala, kala kala kala, kijito kimekauka. Nyama zinazidi kulia lakini maji hakuna. Anaanza kulia tena, Mungu sasa anafanyaje? Akamwambia sikiliza, unaona kule Sarepta kule mwamba anamletea hivi pap kwenye ono, umemwona huyu mama? Nenda pale utamkuta hapa, fanya haraka. Nabii anaondoka. Umeelewa baba?
Amina.
Tena anaondoka, hapiti njia kuu, anapita njia ya vichochoroni, kwa sababu atashatoa unabii, ni hatari. Watemelewa sio baba?
Amina.
Anafika pale anamkuta yule mama ana njaa kwanza kali, anamwambia sikiliza, kaniletee kwanza hapa, mimi siinuki, kalete kwanza nile. Mama akasema mimi ndo naweka vikuni hapa ndo nile, baada hapo sasa hakuna chakula kingine. Akamwambia sikiliza, wewe lete kwanza lile kapu alipungui na yale mafuta hayatai, lete hapa. Kwa sababu yule mama alisikia habari za Elia nabii. Mlazo baba.
Amina.
Na walikuwa wanamtambua na lile singa. Alipoona lile singa mama akaona hapa, wewe nimekuja hii.
Amina.
Huyu ndiye yule aliyefunga mbingu miaka 3 na miezi mingapi?
Amina. Sita.
6. Kumbuka amefunga mbingu sio Israeli peke yake. Kafunga Israeli, kafunga Syria, kafunga Lebanon. Famasiala ni melazula kote hakuna kitu.
Amina.
Watu wanatafuta, unaambia chakula kinatafutwa kionekani. Mpaka mifugo wenyewe wanalia, wanagaragara, wanamlilia Mungu. Mungu anasema haitoki mpaka miaka 3 na miezi 6. Umenielewa sura ba?
Amina.
Kwa hiyo nabii anapotoa unabii na yeye anakuwa sehemu ya huo unabii.
Unabii.
Sio kwa sababu yeye ametoa unabii. No. Lazima atatembea kwenye kanuni ile apenye.
Amina, amina.
Kama wewe utakavyotembea kwenye kanuni ile upenye.
Upenye.
Ndivyo inavyopasa kuwa. Sasa angalia Mungu anazungumza kazi ya nabii. Hebu angalia kwenye Amos sura 3 mstari wa 7 na 8.
Amina.
Ili watu wajifunze wajue.
Amina, amina.
Hapa anazungumza na watu wetu wa Ngaranumbe pia, sawa?
Amina.
Wajue mahesabu haya kinabii. Wanaposikia nabii zaidi ya 190 na zinatimizwa, sawa?
Amina, amina.
Wasifanye masiara na kitu inaitwa prophecy. Wanaposikia unabii unaotoka wa jumla, wawe makini sana. Umeelewa vizuri hapa?
Amina, amina.
Yes. Hebu tusomee anasemaje?
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Yes. Umesikia hiyo?
Amina.
Bwana hatafanya neno lolote isipokuwa kwanza amesema na nani?
Lolote na watumishi wake manabii.
Ndio maana mwezi wa 4 tarehe 27 mwezi wa 4 ilibidi aseme na nasi kwamba kuna 1, 2, 3, lakini sio mimi. Umeelewa?
Amina.
Baadaye nikaona wale wahubiri wanatoka na zile nabii. Nikamuuliza mbona hizi nabii? Akamwambia sio mimi nimekwambia. Kwani wewe unaona nini? Umeelewa? Mengine huwa tusemi tu. Umeelewa? Watu wamepata sura.
Amina.
Kwa Mungu hatafanya jambo lolote isipokuwa amefunua jambo hilo kwa manabii.
Amina.
Sasa wako manabii wa kweli wa Yesu na wako manabii wale wanaotengeneza nabii na wako manabii wa falaki.
Amina. Nabii. Amina.
Ndio maana mimi nampenda Yesu kwa sababu wanaotabiri, na hapa natoa onyo leo tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2025 kwa nchi ya Tanzania na Afrika, lisikieni neno la Bwana manabii, sawa?
Amina.
Nabii yeyote unaotoa unabii kwa njia ya falaki, nikiuona kwenye mtandao kutoka kwa Yesu, jua kabisa huo nabii na ufunga, hautatimia.
Amina, amina.
Hautatimia.
Amina, amina.
Na kanuni ninazo.
Amina, amina.
Hautatimia.
Nitaufunga.
Amina, amina.
Naongea tena. Manabii wa falaki.
Falaki.
Nikiona unabii wako kwenye mtandao haukutokana na Yesu. Umeelewa vizuri hapa?
Amina.
Umetumia kanuni za falaki kutaka kugonganisha mambo. Na kuambia hautatimia, nitaufunga.
Amina, amina.
Umeelewa vizuri hapa?
Amina, amina.
Tumeufunga ule wa jamaa wa Kongo tumeufunga, na hao wapuuzi wote tumefunga. Nabii zao za uongo.
Amina, amina.
Narudia tena. Nabii yeyote wa kifalaki unaotoa unabii kwenye mtandao ambao Yesu hajakuambia.
Amina.
Umeelewa vizuri hapa?
Amina.
Unatumia falaki ujue unabii hautatimia, labda nisiuone kwenye mtandao.
Amina.
Ukiuweka kwenye mtandao nimeuona, ujue ni uongo, ujue kabisa nitaufunga.
Amina, Amina, amina.
Hautatimia. Hautatimia. Asema yao Mwokozi Bingo Funuo.
Amina Bwana.
Kwa sababu kuna watu wapumbavu wanataka kuingilia kazi ya unabii. Umeelewa?
Amina.
Ofisi ya kinabii iko very smart.
Amina, amina.
Kazi yake wakati mwingine Mungu anakupa formula ya kuzuia mambo.
Amina, amina.
Kuna wakati ni fagia fagia kweli, umeelewa? Lakini kuna wakati Mungu anakupa rehema na anakupa kanuni ya namna ya kurescue mambo. Sio kutengeneza mambo, umeelewa hapa?
Amina.
Sasa nimewaonya hawa. Umeelewa hapa?
Amina.
Wakiendelea na upuuzi wako na wajua.
Amina.
Umeelewa hapa?
Amina.
Umeelewa hapa?
Amina.
Wako na wajua. Ukitoa unabii wa kifalaki ujue hautatimia, labda nisiuone kwenye mtandao, nikiuona nitaupima kwa yao. Yesu akiniambia sio, nitamuomba formula. Akinipa formula ujue hautimii.
Amina, amina.
Hautatimia.
Amina, amina.
Hautatimia.
Timia.
Kwa sababu ni uenda wazimu, hatuwezi kukubali.
Amina.
Kila siku tunatukana kwa sababu ya watu wapumbavu.
Amina, amina.
Mtu anakwambia kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 11 nchi inaenda kukombolewa. Kwa hiyo tarehe 9 mwezi tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961. Kwa wale wazee waliopokea ile hati ya uhuru wa nchi hii walikuwa waenda wazimu wale. Mpaka leo wewe usema unaikomboa nchi. Ni uenda wazimu huo, umeelewa baba? Alafu ni mhubiri wa injili. Na waonya. Na waonya. Waache majukwaa ya wanasiasa.
Amina, amina.
Na wanasiasa wanaotunga mambo na kutengeneza ajenda za kipumbavu za nje kutaka kutuletea hapa. Tutatumia majukwaa ya kinabii.
Amina, amina.
Tutashughulikia. Tutawashughulikia katika ufunuo.
Amina, amina.
Na wala tutani, yani hatucheki wala Tuko serious kwa kweli.
Hatutani. Amina, amina.
Narudia tena, wahubiri wa injili waache majukwaa ya wanasiasa na wanasiasa wanaotumia ajenda za nje kutaka kuleta machafuko nchi ya Tanzania. Nimewaonya waache mara moja. La sivyo tutatumia majukwaa ya kinabii.
Amina,
Na tunajua tutatabiri na tutajua katika Sasa Yesu ametupa formula ya kutimiza unabii.
Amina, amina.
Saa ikifika ananiambia sasa, unakumbuka unabii ule pale? Haya fanya moja mbili tatu. Fo, utashangaa mtu safari. Umeelewa baba? Tunao uwezo huo, tunao. Ndio maana nasema hivi, kama watu walikuwa hawajui manabii, umeelewa ile? Dunia hii inaenda kupokea manabii wa kweli wa Yesu. Watawaona. Watawaona.
Amina Bwana Yesu.
Umeelewa baba?
Amina.
Kwa sababu nabii ni kazi rahisi tu. Mungu anakuambia umemuona huyo? Huyo adabu hana. Huyo usimpige upanga. Nifanyeje? Mgeuze juu chini chini juu. Kwa hiyo akiwa anatembea kichwa kiko juu wapi? Kiko chini, miguu iko wapi? Juu. Anajikuta kila anachokifanya. Umeelewa baba? Juu chini chini Mpaka siku aje atubu dhambi.
Chini juu.
Umeelewa baba? Wawe na adabu. Naonya tena. Na niko serious kweli kweli.
Amina, amina.
Sitanii. Umeelewa baba? Nazungumza vile ambavyo Yesu analeta. Sitanii. Nimewaonya. Rudia tena pale Amosi 3:7 mpaka 8.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote ila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Simba amekwisha kunguruma, ni nani asiyeogopa? Bwana Mungu amenena.
Sikiliza hii. Simba ameunguruma. Sawa?
Amina.
Yesu aliunguruma tarehe 27 mwezi wa 4.
Amina.
Akarudia unabii mwezi wa 6.
Amina.
Akaleta nabii tatu mfululizo. Umeelewa baba?
Amina.
Za mwezi wa 10. Maana yake tarehe 4 mwezi wa 10, tarehe 7 mwezi wa 10 na tarehe 12 ngapi? Mwezi wa 10.
Amina.
Simba kaunguruma kasema hakuna machafuko.
Yesu ameweka upanga kwa ajili ya wale wote wenye nia ovu ya kutaka kuleta machafuko. Upanga umeachiliwa. Simba kaunguruma, wewe kwa nini usiogope?
Amina, amina.
Na hii ndio kazi ya nabii. Kazi ya nabii yeye ni kusema, lakini kazi ya nabii sio kutimiza. Mtimizaji wa mambo ni Yesu.
Amina.
Endelea mstari wa 8. Amos 3:8 inasemaje?
Simba amekwisha kunguruma, ni nani?
Simba amekwisha kunguruma. Na wote hapa tunajua simba ni Yesu.
Amina.
Simba kaunguruma.
Kaunguruma. Ni nani asiyeogopa?
Ni nani asiyeogopa? Ndio
Bwana Mungu amenena.
Bwana Mungu amenena.
Ni nani awezaye neno ila kutabiri?
Umeona, ni nani awezaye neno ila kutabiri? Yaani maana yake nini? Ni nani anaweza kutekeleza jambo isipokuwa ni Bwana? Nabii kazi yake ni kutabiri.
Ni Bwana.
Kwisha. Kwa hiyo akishatabiri na yeye anakuwa chini ya nini? Ya unabii uliotabiriwa.
Ya unabii.
Kwa hiyo anabidi awe chini na hilo neno.
Chini.
Umeelewa baba?
Amina.
Akifanya masiala hilo neno nayo linamkuta.
Amina.
Umeelewa vizuri hapa?
Amina, amina.
Kwa lazima tuwafundishe watu wajue mahesabu ya kinabii. Umeelewa?
Amina.
Wajue utaratibu wa Yesu. Wajue namna Yesu anavyofanya kazi katika ufunuo.
Amina, amina.
Umeelewa vizuri hapa?
Amina.
Watu wamepata vizuri hapa?
Amina.
Sasa turudi kwenye hiyo Amos 3:3 3 3 7 na 8. Chanzo chake kiko wapi? Lazima tukitafute. Umeelewa? Nenda Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka 22. Sikilizeni vizuri sana hapa ili mjue chanzo cha Amos kilitoka wapi, kwa sababu manabii wanazungumza lugha moja katika Ufunuo. Umeelewa vizuri hapa?
Amina.
Manabii wana lugha moja. Yaani hata leo akitokea nabii duniani lazima atazungumza kama Amos alivyosema.
Moja.
Ndio kazi ya nabii.
Amina.
Kwa sababu roho aliyemfunulia Amos ndio roho ambaye atakamfunulia nabii huyo. Umeelewa vizuri hapa? Umeelewa vizuri hapa? Yaani yule yule moja atasema kitu kile kile, habadiliki.
Amina.
Sasa tunamwangalia Amos ametoa wapi?
Amina.
Ndio ndugu yangu anasemaje?
Mwanzo sura ya 18.
18 mstari wa kwanza mpaka 22 anasemaje?
Bwana akamtokea Ibrahimu.
Umesikia hiyo? Bwana akamtokea nani?
Amina. Ibrahimu.
Ibrahimu. Weka anwani hapo.
Amina.
Ndio.
Karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari.
Amina amina. Umesikia ameketi kwenye hema yake wakati wa hari. Maelezo ndio?
Amina.
Ndio.
Akainua macho yake akaona, tazama.
Unaweza kuinua macho yako na usione.
Amina.
Lakini yeye aliinua macho yake akaona, alafu akakwambia sasa ndugu yangu na wewe tazama, wewe na wewe tazama.
Akaona, tazama.
Sasa je, utamuona kama yeye alivyomuona au utamuona yale wanatheolojia wanayozungumza leo?
Amina.
Biblia sio gazeti, watakatifu Bwana. Biblia ni kitabu cha kinabii, hakipitwi na muda. Unapokisoma leo, unapomsoma Ibrahimu, lazima Ibrahimu anakwambia mtaza, na wewe mtazame leo, je, anakujaje? Umeelewa? Yaani mwamba anakujaje kwako? Umeelewa labda? Ili uanishe mambo ujue kumbe Mungu huwa anakuja kwa safari zile zile zile, Mungu asiyebadilika.
Amina. Amina.
Sasa leo watu wanaisoma Biblia kwa akili za uwezi. Nabii anasema na akainua macho yake na yeye akaona. Umeelewa labda? Sasa wewe ulimuona au unamuona sasa hivi? Hebu endelea ndugu yangu, ndio.
Amina, amina.
Anasemaje?
Akainua macho yake akaona na tazama,
Akaona yeye. Je, wewe unaona? Ama anakuambia na wewe tazama.
tazama,
Tuendelee. Anasema
watu watatu wamesimama mbele yake.
umeona watu wangapi hao?
Watatu.
Sasa nenda, ukitoka hapo unaenda kwenye Danieli sura 12 mstari wa 5 mpaka 6. Anasema aliona watu wawili, mmoja mkingo wa mto huu, mwingine mkingo huu, alafu katikati akamwona yule mwenye kitani ngapi? Utaona wangapi hawa?
Watatu.
Watatu. Hii mnanielewa vizuri hapa?
Amina.
Watameelewa vizuri hapa? Sasa watatu ni miungu au watatu ni siri gani hiyo?
Amina.
Kasome kitabu cha Kutoka sura 25 mstari wa 17 mpaka mstari wa 23. Umeelewa? Anasema alitengeneza kile kiti cha rehema. Mungu anamwambia tengeneza kiti cha rehema, alafu weka makerubi ngapi? Wawili, mmoja huku mmoja wapi? Alafu katikati atakuwa mwamba mmoja.
Moja.
Ukihesabu unapata ngapi? Watatu, wale wale. Lakini wawili wanamzunguka mwamba mmoja kumfunua katika siri za kinabii.
Amina.
Kwa hiyo nabii hapa anaona Mungu anashuka akiwa na anwani ngapi? Mbili za utambulisho. Watu wawili lazima wamtambulishe mwamba mashuhuri Yesu.
Amina.
Mzee Ibrahimu anamuona Musa na Elia. Musa nani? Na Elia wanatokea kumtambulisha yao Mwokozi.
Na Eliya.
Kumbuka hapa Musa hayupo. Ile Mungu nabii anamuona Musa katika ufunuo.
Amina. Amina.
Maelezo labda. Alafu alipochungulia zaidi akachungulia akamuona Elia.
Amina.
Kumbuka wakati wa Ibrahimu Elia yu, lakini alimuona Elia. Wote wanasogea wanamwambia, sikiliza ndugu yangu, unamuona huyu? Wewe unamuonaje? Kwani wewe unamtazama unamuonaje? Kwani sisi na huyu tunafanana? Nabii alipochungulia akagundua kwamba hawa hapa, hawa ni wale wawakilishi. Umeelewa?
Amina.
Mwamba mwenyewe huyo, huyu ndio mwenye majibu huyo.
Huyu hapa.
Umeelewa? Musa na Elia anawatambulisha tu.
Amina.
Mwenye majibu huyo hapa.
Huyu hapa.
Twende taratibu mtamuelewa. Hiki ambacho Ibrahimu alikiona ndio hiki ambacho Petro, Yakobo na Yohana walikio. Yesu anapanda nao, wako watatu. Na Yesu wangapi? Wanne. Sawa? Wanapanda wanaenda kileleni kule juu. Walipofika kule juu, mwamba akajitenga kidogo hivi, sawa?
Amina.
Alipojitenga akainua macho yake, mikono yake juu namna hii. Alafu akaleta ile badiliko la ghafla, akamwona Yesu amebadilika. Vazi lake lilikuwa jeupe sana. Maelezo ile?
Amina.
Uso wake ulikuwa unang'aa mno, macho yake kama miali ya moto. Maelezo hapa, anaongea maneno yanatoka kama ngurumo.
Amina.
Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo wa hali juu. Baadaye wanasema alitokewa na Musa nani? Na Elia.
Nini?
Kwa hiki unachokiona hapa, hiki ambacho Ibrahimu anakio, ndio kile ambacho Yesu alikuja kukifanya kwenye kilele cha mlima, kwenye Mathayo sura 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Anakiona. Amina.
Watabazo hiki cha Mathayo 17 mstari wa 7 mpaka mstari wa kwanza mpaka wa 8 ndio kile ambacho Danieli anakiona kwenye Danieli 12 mstari wa 5 na wa 7.
Amina.
Anasema aliona malaika wawili, mmoja ukingoni huku na mwingine ukingoni wapi? Huku, alafu mwamba amesimama katikati ya mto. Kwa sababu yeye azami, sawa?
Amina.
Na watu wengi wanataka kumtafuta Yesu, wanakwambia Yesu huyu Yesu ni mwana wa Mungu. Wewe utakiwe tu ujue rahisi tu. Nani alipokuja kwenye karne ya kwanza duniani, sawa?
Amina.
Alitembea juu ya maji. Watu nani alitembea juu ya maji?
Mwamba mashuhuri Yesu. Ni mwamba mashuhuri Yesu.
Mwamba mashuhuri Yesu.
Amina.
Danieli 12 mstari wa 5 na 7, nani alikaa juu ya maji?
Ni mwamba mashuhuri Yesu.
Mwamba mashuhuri Yesu.
Amina.
Umemwona yule? Yaani yule aliyekuja huku kwenye Agano Jipya ndio yule wa Agano la Kale.
Amina. Agano la Kale.
Sasa mtoe pale kwenye Danieli sura. Tena Mungu anaambia hebu lishindilie vizuri ili watu wamjue yao tunapotaka kuona mahesabu yake nabii.
Amina. Amina.
Baba, watu wanahangaika na yao Mwokozi. Ndio yule ambaye tunazungumza habari zake. Ndio yule ambaye alisema na manabii wa kale.
Amina.
Baba, ndio yule ambaye alisema na Ibrahimu.
Amina.
Ndio yule ambaye leo anazungumza duniani leo.
Amina. Amina. Amina.
Huyu ni Yesu anazungumza habari zake. Na ninayo furaha sana kumtambulisha yao Mwokozi duniani.
Amina.
Kwa sababu ningekuwa mwanasiasa ningewatambulisha wanasiasa.
Amina. Amina.
Maelezo baba.
Amina.
Lakini namtambulisha Yawe Mwokozi, bingwa ufunuo. Yule Mungu wa zama zote katika ufunuo.
Amina. Amina.
Maelezo. Hebu nasa kwanza hapo tuone hawa watu. Twende kwa Daniel 12 kwanza. Mstari wa 5 na 7 ili watu waweze kuelewa. Naomba michoro kidogo ndugu yangu. Ili watu waweze kumuelewa yao huyu. Bingwa ambaye hawezi kubalika, sawa? Mjibu wa hesabu kinabii, maelezo baba. Tunazungumza habari za Yesu. Na nampenda Yesu kwa sababu ni bingwa wa michoro. Kama kuna Mungu ambaye watu wanaye, basi ni Yesu. Maelezo eh? Mmenipata vizuri baba? Chakula chake ni bora sana, sawa?
Amina.
Hebu tusome inasemaje?
Kitabu ni Danieli sura ya 12 mstari wa 5 hadi wa 7.
5 mpaka 7 ndio inasemaje? Anasemaje?